Polisi wanaendelea kuwazuia majambazi wanne walionaswa kwenye kamera wakiwa wamejihami na kuiba kwenye nyumba moja katika mtaa wa Kilimani hapa Nairobi. Wanne hao wanaripotiwa kuwa sugu, wamefikishwa mahakamani leo kabla ya agizo la kuendelea kuwazuia kutolewa. Kwenye kamera hiyo, majambazi hao wanaonekana wakiwahangaisha walinzi wa lango la kuingia katika nyumba hiyo.
Kanda hii ya video ilinakiliwa tarehe 13 mwezi huu katika mojawapo wa nyumba za kukodisha eneo la Kilimani jijini Nairobi. Video ikionyesha wahalifu hao waliojihami wakiwahangaisha wakazi wa Kilimani na kuwaibia mali kwa njia za kimabavu. Mmoja kati yao hapa, ambao wamevaa kofia na kuficha sura, anawalazimisha walinzi wa lango kufungulia gari la aina ya Prado walilotumia majambazi hao. Baada ya waathiriwa kuripoti kwenye kituo cha polisi cha Kilimani, maafisa wa kitengo cha DCI waliwakamata wanne hao hapo jana. Alex Nderi anayefahamika kama Ade, Peter Kaari jina la utani Pinches, Lawrence Alusala anayetambulika kama Nico pamoja na Veronica Kamau walifikishwa mbele ya mahakama ya Milimani hii leo, ambapo mahakama ilikubali ombi la maafisa wa uchunguzi kutaka siku 7 zaidi kuwaweka kizimbani ili kufanikisha uchunguzi. Magari mawili, moja aina ya Prado, bastola, funguo zaidi ya 50 pamoja na silaha nyingine zinazoaminika kutumika na majambazi hao zipo mikononi mwa polisi. Polisi wanaamini kuwa wanne hao ni miongoni mwa kundi kubwa linalowatatiza wakazi maeneo ya Kilimani, Kileleshwa pamoja na Lavington. Msako mkali ukiendeshwa kuwakamata washukiwa wengine wa ujambazi maeneo hayo ambayo usalama umezidi kudorora katika majuma ya hivi karibuni. Elphas Lagat, Runinga Citizen, Nairobi.